Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, kwa mara ya kwanza Zari Boss Lady bwana, kumbe anakuwa anaziona stori za kijingajinga ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii zinazomuonesha sura yake kidogo imeenda,
Koves. Umri umeenda, umechola.
umri umeenda. Sasa ZARI kumbe anakuwa anazicheki bwana.
Ya, lakini sio mbaya, inabidi ujivunie kwa sababu kuna watu wengine hawezi kufika kule ambako ulikofika wewe.
Yeah, of course.
Unakuta wengi wao unakuta wanakuongea wewe ni watu wana miaka 25, 24, 22, 18, 19, hivyo 30 wameenda sana. Kwa sababu
Kwa maana yake unavyosema hivyo unamaanisha Zari hajikubali.
Anajikubali, sema tu ndio hivyo, watu ile zikizidi sana.
Sasa maana yake zinavyoonyeshwa labda sura yake halisi anakataa.
Anapinga, anataka inabidi awe proud kwanza kwamba nyie mnaosema hivyo mtafikia hata hapa nilipo mimi.
Ana mind.
Kwa sababu dunia ina mambo mengi.
Ila mimi ngoja tu.
Unamchukia ZARI sana. Unacheka sasa hivi hapa. Yaani hapa una zoom, una zoom picha ya ZARI unacheka.
Nimecheka unajua nini? Hii kasura kaka alivyo kazuri babu.
Ni ZARI ni mzuri.
Alafu na zile za cheki mangu.
Chukia ZARI sana.
Cheki hapo kasura mara karibu. Hapa kweli, hapa kweli mangu. Kwenye 20 akai anarudi 19 18 hapo.
Kwa maana yake ZARI anataka kuniambia akituma kule ni nini.com ya match.com, akituma hizi picha afa akaenda yeye unaweza kumpeleka hata polisi.
Match.com. Umenipotezea muda.
Umenipotezea muda wangu.
Umenipotezea jina.
Kwa maana yake naomba nilipe pesa zangu. Umetuma picha ambayo sawa, hii nguo inaonekana ni mpya ndo hii ilova, lakini sasa mbona sio wewe? Huyu hapa wewe na
Mange Kimambi anasema kwamba unaweza ukatoka hata bila kununuliwa dina. Kwa hiyo wewe umeenda mbali zaidi wa zote ZARI anaweza kupelekwa hadi polisi. Unaona umemchukia.
Mimi msimchukie kwa sababu kama watu, lakini ZARI ni mzuri, inafahamika hivyo. Sema tu watu
Lakini sasa zile picha vipi ndugu yangu?
zile video zile, sema tu ni watu wenye chuki. Unajua sio kila mwandishi wa habari wanakuta sana kuelewa. Unakuta alipokuwa Nigeria ni shabiki wa Misa. Kwa alipofika kaja na mhojoji, vipi hawa? Misa, you know. Ikamsogeza, ikamzoom. Akasema hapa hapa, baadaye likaja akaisambaza ndio ikawafikia na wabongo page zao.
Sasa ZARI anasema hivi, watu wanaongea kuhusu wewe kwa sababu kama wakiongea kuhusu wao hakuna mtu yoyote atakayefuatilia na kusikiliza.
Sawa?
Watu wanaongea kuhusu wewe ni kwa sababu wakiongea kuhusu wao hakuna mtu yoyote ambaye atawasikiliza na kuwafuatilia.
Okay. Utasikiliza. Kwa sababu wewe una kitu special kuliko wao. Yaani ukiona mtu anakuongelea, ukiona mtu anakaa kitako anaanza kukuzungumzia, ujue umewazidi vitu vingi sana kiasi kwamba mpaka wewe una vitu vya kuwapa wao waweze kukuongelea, kufanya kama topic. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba wewe una kitu ambacho ni special.
Watu wanakufuatilia.
Kuna kitu ambacho watu wanakufuatilia kwa sababu umewazidi vitu vingi.
Of course.
Kwa maana yake uwe proud na katika maisha jivunie ukipata watu hivyo. Always tunaamini kwamba katika maisha lazima na watu ambao wanakupenda na wasiokupenda. Kwa ZARI the Boss Lady ana watu ambao wanampenda na wasiompenda. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Mimi naamini wanasema kwamba katika maisha yote hakuna kitu kizuri au utafanya kitu kizuri kikakosa kuwa na challenge.
Of course.
Kwa hiyo ZARI the Boss Lady hizo ni kama sehemu ya maisha, ni sehemu ya challenge ambayo watu wanakupa, wanafanyia, wanakutukana, wanakudhihaki, unaonekana mtu ambaye ni lofa, unaonekana mtu loko, yani loko bia, yani pombe za kienyeji. Lakini kumbe wewe ni Moet, yani kumbe wewe ni Berea, kumbe wewe ni Mahenes, eh? Kwa hiyo maana yake jisikie proud, endelea, wewe una kitu umewazidi watu, ndio maana wanakuongelea. Big up sana, ni mwanamke mpambanaji, bilionea, na haitakiwi kumbembeleza mwanaume, umesema mwenyewe. Kwa hiyo endelea ku make hela wenye wivu.
Sema wewe mwanangu, mtu akikusikiliza hivi hapa anaweza kadhania hivi una pointi.
Mi kifupi ni kwamba sina
Lakini jana ulivyokuwa unasema iko kwamba eti sasa eti huyu ndo sasa ZARI the Boss Lady mwenyewe. Sijui eti mwenye watoto watano wakubwa, kwa sababu eti watoto wake watano hawezi kuwa na umri mdogo.
Eti huyu ndo mwenyewe. Sijui.
Yeah, Zari the Boss Lady bana, umri wako umeshaenda.
Sasa
Lakini kwa maana yake wanapomwongea wanamtukana watu. Amewazidi kitu. Ni mama watoto watano, ana mkwe sasa hivi.
eti ndo kasema eti kwa vita sasa hizo sifa nazo ile sura ndo yake. Lakini asivu nafunga maneno mengi, yani watu watakuongea lakini wewe endelea kuchapa mwendo.
Wewe si umpendi Zari. Zari umpendi tu. Mimi namuelewa Zari sana. Mwanamke ambaye ni pambanaji. Anasema kama I'm a billionaire. I'm a billionaire, alafu nakuja anayemuongea Zari ni buklionea, ana 1000 ndani, 2000, 5000, laki. Ana laki tatu na anavimba, lakini Zari ni billionaire. Ameshatoa hadi kwenye milioni, yani milioni 1000. Ameshafika yuko kwenye milioni 1000 kamika bilioni 1. Kwa hiyo ni billionaire. Alafu ni mwanamke. Alafu kuna mtu anakuja anaanza kumuongea.
Hamna bwana, nasikia kwamba kuitwa bilionea mpaka ufikishe bilioni 3 nadhani.
Sasa unaona sasa. More than yuko vizuri sasa. Mtu alafu unakuta anayemuongea Zari.
Azali hana, anaweza kukuta.
Sasa yeye alisema kwamba mimi ni billionaire. I can't score a man. Si ni nini? 10 times Diamond Platnumz. But you 2 times. Why Baba T? Wewe mtu kama huyo siwezi kubembeleza mwanaume.
Kaka jamaa, wewe ndo Steve Jalala.
Hamna bana. Kwa Zari mimi namkubali sana. Mtu ameshafikia mpaka hatua anaitwa billionaire. Billionaire. Alafu mtu anakuja anza kubishana naye. Billionaire Zari the Boss Lady. Diamond mwenyewe hapo tunamtaga ni millionaire. Hatuwezi kumuita ni billionaire. Billionaire tunaita kina Mo. Billionaire Mo Dewji ameweza, hao ndio tunaitaga, lakini Zari naye anajiita billionaire akiwa kwenye wakina Mo, huku wakina JSM, billionaire wa Tanzania JSM, hao ndio tuna billionaire, billionaire Bakhresa. Unajua kama inaitwa trillionaire, si hamna. Kwa ni millionaire na billionaire. Hiyo jamani billionaire Zari the Boss Lady.
Matilionea wapo. Ndo wao jamaa matajiri wa kwanza duniani hao.
Hiyo tu ni sasa billionaire naye na utajiri wa dola billion. Yeah. Yeah. Bado ni bilionea.
Yeah, bwana Zari hongera sana. Naona kuna mtu hapa anakusifia kweli kweli, lakini kuwa naye makini tu, ndo mnafiki wako huyu ambaye jana alikuwa ana promote sana ile sura yako. Lakini ni mzuri. Sasa mzuri yani, sasa picha video inakataa.
Ni mzuri tu.
Picha kwenye picha yuko vizuri, kwenye video.
Hakuna mdachi mbaya. Mdachi mbaya kabisa. Kuna watu wanasema kwamba Waganda wote ni wasini, hakuna Mganda mzuri. Hapana bana, Zari mzuri bana.
Ndio anasema tena hivyo.
Kwamba Waganda wote na mashape yao na sura zao si zipoje zipoje. Zari ni moto bana.
Alafu unasema wewe wako unasemaga wewe, alafu unasema watu wanasema.
Naonaga watu sana wanasema sema sana si Waganda miili yao.
Lakini wewe ni Mdachi.
Huyu ni Mdachi na Mganda, sawa. Uganda kwa mbali, Udachi kwa wingi.
Haya bwana.